E bwana, matajiri wangu, leo nipo Mbagala Maji Matitu, nakuja na kasri, nakuja na jumba, nakuja na nyumba hii hapa, hii unaiona hapa. Hii nyumba bana inauzwa na bei yake ni milioni 150. Milioni 150 unaipatia nyumba safi ambayo ipo kwenye mtaa kama jinsi unavyoona, huu ndio mtaa wake na hii ndiyo nyumba yenyewe kama jinsi unavyoona. Hii nyumba bana ina sifa zote kama jinsi unavyoona mazingira hayo. Na hapa ipo kwenye barabara ya mtaa. Iko kwenye barabara ya mtaa kama jinsi unavyoona mazingira yake. Gari zinapita hapo mbele. Bei ni milioni 150. Unajipatia nyumba yenye vyumba vinne vya kulala. Vyote ni master. Ina sitting room, ina dining room, ina public toilet, lakini ina store pamoja na jiko. Hii hapa hii kama jinsi unavyoona ni bonge jumba, ni bonge la jumba na bei yake ni milioni 150. Nyumba iko Mbagala Maji Matitu hapa, wastani wa mita 600 mpaka 500 kutoka barabara kubwa ya lami unakuwa umeifikia hapa. Wastani wa kiwanja hapa ni square mita 900. Hii hapa hii. Bei ni milioni 150 na ngoja tuingie ndani ili uweze kuona. Hii hapa hii. Yeah, hapa ndio sitting room. Hii ni sitting room kubwa mno kama jinsi unavyoiona hapo. Hii ndio sitting room ya kizazi mno na mazingira yake kama jinsi unavyoona. Hii nyumba bana imekamilika. Hii nyumba haina kipengele tajiri, kipengele uje nacho wewe. Hii hapa ni dining room kama jinsi unavyoiona. Hii ndio dining room ya hii nyumba. Na hapa ukiingia unaingia kwenye mlango wa jiko. Yeah, hapa ndio jikoni ndugu mdau. Hili ni jiko, ni jiko la kisasa mno kama jinsi unavyoona. Limekamilika. Hii nyumba bana kama tunavyosema haina kipengele, kipengele uje nacho wewe tajiri. Hii hapa hii. Hii ni store kama jinsi unavyoona. Hii ni store ya hii nyumba. Ingia hapo unakutana na korido ambalo linagawa vyumba. Hii nyumba bana imekamilika, ina full camera, security wire, ina chumba cha kwanza ambacho ni master, ni hichi hapa hichi. Chumba cha vijana hichi ambacho ni master. Hii hapa ni master ya kwanza kama jinsi unavyoona hapo imekamilika. Bei ni milioni 150. Ya pili ni hii hapa hii kama jinsi unavyoona. Hii hapa hii ni chumba ya pili. Chumba ya pili ni hii hapa miongoni mwa vile vyumba vinne. Hii hapa hii kama jinsi unavyoona. Hii hapa hii ni chumba master ya pili katika hii nyumba. Ya chumba ya tatu ni hii hapa hii. Hii hapa ni chumba ya tatu kama jinsi unavyoona mfumo wa kamera hapo uko full. Hii hapa hii. Hii hapa hii ndiyo master ya baba mwenye nyumba. Kama jinsi unavyoiona hapo ni master ambayo imekamilika, maji kama yote. Maji sio swala la kuuliza kabisa katika hii nyumba. Kama jinsi unavyoona hii ndio master yake. Mfumo wa maji uko sawa kabisa kama jinsi unavyoona shawa hapo inasukuma mzigo kama kawaida. Hii hapa hii. Hii hapa ni chumba ya nne. Hii hapa ni chumba ya nne na yenyewe pia ni master. Hii hapa hii kama jinsi unavyoona. Hii nyumba bana ni mpya. Njoo chane gamba wewe mwenyewe. Bei ni milioni 150. Hii nyumba ipo Mbagala Maji Matitu. Mita chache mno kutoka barabara kubwa ya lami. Kama jinsi unavyoona hapo, hii nyumba yote ipo ndani ya fence. Nyumba ipo Mbagala Maji Matitu na bei ni milioni 150. Unakuwa umejipatia hii nyumba ambayo ipo jirani mno na barabara kubwa ya lami. Hii hapa hii kama jinsi unavyoona public toilet. Ni public toilet ya nje hii hapa hii kama jinsi unavyoona. Pia ina store ya nje kama jinsi unavyoona mazingira yake. Nyumba yetu ndio hii hapa hii. Hii nyumba ipo Mbagala Maji Matitu. Jirani mno na barabara kubwa ya lami au stendi ya Mbagala Maji Matitu. Ukiulizia stendi ya Maji Matitu hapa Mbagala, basi unakuwa umeikaribia mno hii nyumba. Bei ni milioni 150. Unaweza kunipigia simu kupitia namba hizo unazoziona hapo. Utakuwa umenifikia mimi hapa kwa huduma bora kabisa makazi, yani nyumba na viwanja, na wote mnakaribishwa.